Nakupenda pia.
Mese.
Mdogo wangu Imani.
Naam kaka.
Jambo lililotokea ni baya sana.
Ni kweli kakaangu.
Na hata katika jamii iliyotuzunguka. Yaani sijui tutaonekana sisi ni wachawi. Na ukizingatia hata Kiafrika, hii ni mkosi mkubwa sana. Sema hili jambo tusilizungumzie mara kwa mara.
Ni kweli kaka. Alafu isitoshe kaka, ni muda mrefu sana kakaangu. Alafu pia na watu pia wanakuwa, si kutambua kwamba yule ndio yule dada yetu au mdogo wetu.
Naam.
Watu wanabadilika na watu wanakuwa.
Sawa.
Kwa kwenye hilo nimekuelewa kakaangu.
Sawa. Lakini ukiangalia muda huu ndio wa kwenda kumwangalia mgonjwa. Tufanye mpango, tutengeneze chakula tumpelekee mgonjwa hospitali.
Sawa kaka, tufanye hivyo basi tumpelekee chakula.
Hebu tufanye chapu basi, kandae chakula tumpelekee.
Basi sawa kaka.
Haya, poa.
Mama, mboga leo inaonekana nzuri sana.
Mimi najua mwanangu wewe, mboga hiyo unaipenda sana mwanangu, ndio niamka asubuhi nikakutafutia mboga hii ili ule ugali.
Leo nitashiba mamangu.
Utashiba. Leo unachana mwanangu wewe unatabasamu leo.
Na ukichanganyaga na maua haya kwenye mboga hii.
Vizuri.
Inapendeza.
Napendaga hayo sana mimi haya.
Najua na mimi lazima nikuchanganyie mboga hii. Tena nimekuzaa mwenyewe sikujua.
Hongera mamangu. Mama, samahani sana.
Ndio.
Mimi kuna binti nimetokea kumpenda sana. Na hivyo pia natarajia kumuoa kama atakubali.
Oh, ila umefuatilia huyo binti ni wa familia ipi?
Hapana mama, sikufuatilia na sifahamu ni wa familia ipi.
Sasa fanya ufuatilie tujue binti anatokea familia gani ili mambo mengine baba aendelee mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafuatilia na nitakupa majibu.
Zingatia sana hizo dawa. Maana hizo dawa wamesema ni kali. Pia tutajitahidi tu tunapotezana ndugu wangu masuala ya kupika. Wewe ukimpikia asubuhi, mimi nampikia jioni.
Sawa baba, hapo sitaki sindano yenyewe natakiwa kuongeza, maana sindano ndogo hiyo.
Sasa ndio nimesema kwamba tukirudi nyumbani tutafanya muamala ili mradi
Basi sawa.
tuongeze hata kwa nesi pale tunachukua kwa nesi nyingi pale.
Nimetoka kutembea.
Jikaze, jikaze.
Kazi bana.
Jikaze.
Kaka vipi?
Fresh kama wao.
Sawa.
Poa vipi mama?
Safi vipi?
Fresh.
Ndio baba. Safi.
Vipi bro, mbona kama mnaonekana mna matatizo vipi?
Tulikuwa na tatizo kidogo na huyu mdogo wangu. Tumbo lilikuwa linamsumbua. Sasa tumetoka hapo hospitali mara moja, kwa tunaelekea nyumbani.
Oh. Mese. Pole sana kwa kuugua tumbo.
Sawa.
Wa blaza, maisha ngapi hapa?
2500 moja.
2500 moja. Dada vipi hapo?
Sitaki.
Poa mwanangu, wewe mbaya baridi bwana. Poa, fresh bwana.
Poa, yeye atakuwa 10,000.
Poa.
Pole sana na kazi mama.
Asante babangu, kazi ndio kaida yangu babangu.
Ndio. Unajua mama, yule binti mimi nimemuona akiwa na watu. Lakini pia inavyoonekana yule binti wale kama ndo ndugu zake yani.
Oho, sasa mwanangu, hapo nimejua pa kuanzia. Hilo jambo inabidi nilifuatilie haraka iwezekanavyo.
Sawa mama. Na mimi nitahakikisha hili jambo litaenda kwa wakati kwangu.
Sawa mwanangu. Mimi mwenyewe kama unavyojua wewe baba yako yutangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimebaki mimi na wewe. Kwanza mimi nitafurahi sana nikipata mkwe. Nitafurahi sana. Si unaona baba, kazi zote toke shamba, nitoka nani nije nipike, nioshe vyombo. Lakini kama nitapata mkwe mwenyewe nitafurahi sana moyoni mwangu baba. Na mimi nitapata na mtu wa kunisaidia kazi nyumbani. Kwa baba, hiyo kazi nitaifuatilia haraka iwezekanavyo.
Sawa mamangu, nimekuelewa na nitakuombea dua.
Nashukuru sana mwanangu. Mimi mwenyewe na furaha tele moyoni mwangu. Hujui tu nilichokiweka hapa moyoni.
Sawa mamangu. Na mimi pia nitakazana ili tuweze kulifanya hilo jambo kwa wakati.
Odi wenyewe. Odi ndani.
Karibu mama.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante baba.
Karibu.
Asante. Marhaba, jambo.
Salama, kwema.
Kwema za nyumbani?
Si salama.
Baba, naomba kuuliza. Hapa si ndio kwa kina Mese au nimekosea nyumba?
Hapana, hapa ndio kwenye kwa kina Mese. Hapa ndio kwao.
Kwa hiyo baba, samahani na mazungumzo nawe kidogo.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu hapo mama.
Asante baba. Sasa baba, Mji wangu mimi kuna mwanangu amempenda yule Mese.
Naam.
Kama ulivyoniambia kwamba Mese anaishi hapa, kwa kijana wangu mimi nataka kuoa hapa.
Hapa ni Mese ametoka, lakini akirudi nitaongea naye na kila kitu kitaenda sawa. Wala usijali. Wewe nenda, tutarudi kuchukua majibu.
Sawa baba, nashukuru. Ngoja nitoke.
Sawa.
Nitasubiri hiyo siku atakapofika.
Karibu tena mama.
Haya baba.
Haya, karibu. Ndugu wangu nimekuita. Kwanza vipi, umemaliza kufua?
Nishamaliza.
Sawa. Nimekuita hapa bwana. Jana alikuja mama fulani hivi. Akadai ana kijana wake. Amekupenda na anataka kuoe. Sijui utakuwa tayari kwa jambo hilo.
Kaka, nipo tayari, lakini hadi kwanza nimuone kijana yenyewe.
Sawa mdogo wangu. Atakuja, mtakuja kuonana na kila kitu kitaenda sawa.
Atakuja lini?
Wiki ijayo amedai atakuja.
Sawa kaka.
Na nitafurahi sana nipate shemeji yangu.
Ngoja nikapike au umeshiba?
Kapike, kapike. Nipikie mnyago ule.
Na mpunga?
Mnyago tu. Umekuja siku mwafaka, maana binti mwenyewe ndio huyu hapa. Kwa nitamuuliza maswali mbele yako na majibu utaondoka nayo. Sawa? Ndugu wangu Mese.
Be kaka.
Huyu mama umeona hapo ana kijana wake anaitwa Konchuzi. Sijui unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Yule kijana ametokea kukupenda na anataka kuoa. Sijui uko tayari kwa jambo hilo?
Ndio nipo tayari, ila kaka ngoja nijifikirie.
Basi mdogo wangu.
Ndio kaka.
Hilo swala kufikiria fikiria mimi sitaki uliongee. Kwa sababu huyo mama unayemuona hapo katoka huko kwake mbali na mbali kaja kwa sababu ya swala hilo. Mara ya kwanza alikuja hakukuta. Mimi naona tu hapo hamna swala kufikiria, ni kumpa majibu yake tu hapo ili mama aondoke na majibu kamili. Sawa mdogo wangu? Na mtu kumbe mshajuana, mshatambuana na unamfahamu huyo kijana. Ina sababu gani ya kufikiria wewe hilo swala?
Jamani, baba yangu, mimi nachoomba hivi tusimlazimishe. Mimi niko tayari, nitavumilia mpaka siku atakapokuwa tayari.
Sawa mama. Kama utakuwa na subira sawa, tumpe nafasi na yeye ajifikirie.
Nashukuru sana wewe wapi, tutarudi kwa siku nyingine.
Sawa mama, karibu tena.
Asante kwa elimu.
Haya.
Haya mama.
Asante.
Karibu mama.
Karibu tena.
Kaka.
Naam.
Hivi ile swala naona liko sawa kweli? Hebu ongea na mdogo wako kwanza.
Mdogo wangu Mese. Hebu niangalie usoni. Nataka unitoe aibu iliyopo usoni kwangu. Wewe ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mkubwa. Kama yule kijana ana mapenzi ya dhati ametokea kukupenda, anataka kuoa, nenda kuoe mdogo wangu. Angalia masuala yaliyopita hapo nyuma. Unafikiri tutakaa kwa mazingira gani katika jamii hii ya leo? Hapa kijijini kwetu unajua tunazungumza sisi tu. Jaribu kujifikiria mama yangu mara mbili, jaribu kujifikiria tena.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mama.
Vipi mwanangu?
Safi vipi?
Safi, za kuamka.
Nzuri, shikamoo.
Baba wazima.
Umekucha mamangu. Mimi naona mlango pale umefungwa pale asubuhi pale. Kufuli ntenga nikasema huyu kaenda wapi tena mamangu?
Yaani baba, ile jambo nimelala linaniumiza moyoni.
Acha bwana.
Nimeamka saa 12. Nikaenda kwa na yule binti.
Ndio.
Nimemkuta na nimezungumza naye baba. Nimezungumza naye.
Haya.
Kaniambia nikae baada ya siku 5 nikachukua majibu baba.
Wewe.
Baba ongera. Hongera mwanangu. Nimemkuta na nimeongea naye. Baada ya kuongea naye kaniambia nimwachie kama siku 5 za kujifikiria. Lakini baba naona mambo ni mazuri.
Ukachukue majibu yani.
Nikachukua majibu. Nikachukua, nimefurahi. Yaani baba. Kule nakocheza ule mchezo. Nataka nivikokotoe vile vijihela vyote. Nikufanyie sherehe mwanangu. Ili nikufanyie harusi mwanangu, yani hapa watu shangae na sisi japo sema siku moja.
Yaani waseme kwa mchuzi kaoa.
Hey!
Mchuzi kaoa. Sawa, sasa wewe kapumzike kwa ndani. Hii chai nitapika mimi sasa.
Mimi nataka nikusaidie chai.
Hapana mamangu, nina furaha leo. Ngoja mimi nipike tu chai.
Wacha basi, haya baba, tutaongea baadaye.
Sawa.
Huyu ni ndugu yangu. Inahitajika aolewe haraka sana ili hapa nisimuone, maana ninapomuona ananipa wakati mzito sana. Hivyo basi acha nilifanyie kazi hili swala.
Ndugu zangu, nimewaita katika hiki kikao. Huyu mgeni kafata lile jambo la siku ile.
Ni kweli kakaangu.
Alipokuja yule mama kuhusiana na swala la Mese. Mese,
Be kaka.
kijana unayemuona hapa mbele yetu ndio yule kijana wa yule mama alikuja siku zile. Huyu kijana kafata majibu yale aliyokuja na lile swala yule mama. Sijui unalichukuliaje?
Kaka, nipo tayari lakini naombeni kwanza nifikirie, nipeni hata wiki moja.
We Mese, ile swala gumu sana na nilishaongea tangu pale ilipokuja yule mama. Nilishakwambia kabisa swala kufikiria mimi hapa silitaki kulisikia. Kaka, ongea na mdogo wako. Swala kufikiria mimi hapa silitaki. Kuanzia sasa atoe majibu kamili. Huyu bwana akiondoka aondoke na majibu kamili kwamba lini anakuja kuoa tu basi. Huyu aondoke hapa, sitaki kumuona hapa.
Sawa.
Jamani ndugu zangu, naomba tuheshimu maamuzi yake, kwani naye pia ana haki ya kusikilizwa kama mwingine. Hivyo basi tumpe muda ili atoe jibu kutoka kwenye moyo wake.
Sawa, we nenda, alafu tutakuja kuchukua majibu yako.
We kaka we, au majibu sasa kuyasikia, tutachefuana hapa. Mese, Toa majibu hapa. Toa majibu kwa blaza tujue jinsi gani tunalifanya swali linaisha.
Jamani, mimi kama nilivyosema ana haki ya kusikilizwa. Hivyo basi siku yoyote nitakwenda kuchukua majibu yangu. Sawa?
Sawa, karibu bwana.
Mimi naenda.
Asante bwana, karibu.
Haya.
Poa blaza.
Lakini unajua ni vitu vinakuwa havieleweki hivi.
Wewe ongea mdogo wako, tutachafuana hapa.
Mdogo wangu Mese.
Kaka.
Nimekwambia angalia aibu nilionayo usoni. Unajua mimi ndio mkubwa hapa. Mimi ndio nazungumza kwamba nimewalea vibaya ujue.
Kaka, lakini si nimekubali.
Nimekubali.
Swala wiki tunakuja hapo.
Mese. Kama nilivyokuambia, mimi niko tayari kukuoa na siko tayari kukuchezea. Isitoshe mwenyewe umeona nimemtuma hata mama kaja nyumbani pale. Yote yako kwa ajili yako. Naomba nikubalie Mese. Mimi nakupenda sana nakuoa Mese.
Sawa, nimekubalia. Maana naona una jitihada kweli za kunioa. Ila ngoja kwanza nikamwambia kina kaka kuwa kama nimekubali.
Sawa Mese, naomba unifanyie hivyo.
Maana naona kuwa una lengo kweli la kunioa.
Nakupenda sana Mese.
Nakupenda pia.
Mese. Wewe ukimaliza maongezi yenu hapo, chapu nyumbani. Tena nikukute chapu mshawe nyumbani. Wewe muni wewe. Wewe mwachie sister hapo. Ukimaliza maongezi mwachie ende nyumbani. Tumeelewana? Mimi naelekea zangu shamba huko katakata kuni na ukuta nyumbani hapo. Nisipokukuta nyumbani hapo. Tumeelewana?